Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 2, somo linasema watendakazi pamoja na yeye. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo 5 mstari wa 14. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Asubuhi hii tunapoenda kujifunza maandiko yako, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Bwana wetu alikusudia kuwa kanisa lake liwakilishe kwa ulimwengu ukamilifu na utoshelevu tunaoupata kwake. Daima tunapokea fadhila za Mungu, na kwa kutoa fadhila hizo tunapaswa kuonesha kwa ulimwengu upendo wa wema wa Yesu. Wakati mbingu yote ikiwa macho, ikituma wajumbe kwa kila sehemu ya dunia ili kusukuma mbele kazi ya ukombozi, kanisa la Mungu aliye hai linapaswa pia kufanya kazi pamoja na Yesu. Tu washirika wa mwili wake wa ajabu, yeye ni kichwa akivitawala viungo vyote vya mwili. Yesu mwenyewe katika huruma yake isiyopimika anafanya kazi katika mioyo ya wanadamu, akifanya mabadiliko ya kiroho ya kushangaza sana kiasi kwamba malaika hutazama kwa mshangao na furaha. Upendo huo huo usio na ubinafsi ambao humwainisha Bwana unaonekana katika tabia na maisha ya mfuasi wa kweli. Kristo anatarajia kuwa wanadamu watakuwa washirika wa asili yake ya utukufu wakiwa hapa duniani. Hivyo basi, si tu kuakisi utukufu wake hata kumsifu Mungu, bali pia kuangazia giza la ulimwengu kwa miali ya mbinguni. Kwa namna hiyo yatatimizwa maneno ya Yesu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi tu watendakazi pamoja na Mungu, mawakili wa neema nyingi ya Mungu. Ufahamu wa neema ya Mungu, ukweli wa neno lake na zawadi za maisha pia. Muda na mali, talanta na mvuto, yote ni amana kutoka kwa Mungu ili kutumiwa kwa ajili ya utukufu wake na kwa wokovu wa wanadamu. Hakuna kitu kinachoweza kumchukiza zaidi Mungu, ambaye kila mara anatoa zawadi zake kwa mwanadamu, kuliko kumwona akizikumbatia karama hizi kwa ubinafsi na kutomrudishia mpaji. Yesu yuko mbinguni leo akiandaa makao kwa wale wampendao. Naam, zaidi ya majumba makubwa, ufalme ambao unapaswa kuwa wetu. Lakini wale watakaorithi baraka hizi lazima wawe washirika wa kujikana nafsi na kujitoa mhanga kwa Yesu kwa ajili ya faida ya wengine. Kamwe hakujawahi kuwa na hitaji kubwa la kazi ya bidii ya kujitoa mhanga katika kazi ya Mungu kuliko sasa. Wakati saa ya rehema inapokaribia kufungwa na ujumbe wa mwisho wa rehema unapaswa kutolewa kwa ulimwengu. Nafsi yangu inasisimka ndani yangu kama kilio cha Wamakedonia kitokacho kila upande. Kutoka kwa miji na vijiji vya nchi yetu wenyewe, kutoka ng'ambo ya Atlantiki na Pasifiki yote, na kutoka visiwa vya bahari, vuka uje utusaidie. Kaka na dada, je, mtaitikia wito huu mkisema, tutafanya kila tuwezalo kwa kuwatumia wamishonari na pesa pia. Tutajikana nafsi katika kuzipamba nyumba zetu, katika kujipamba nafsi zetu, na katika kukidhi uchu wetu wa chakula. Tutatoa mali tulizonazo ziende kwa kazi ya Mungu na tutajitolea wenyewe pia bila kipingamizi kwa kazi yake.
Hebu kila dola unayoweza kuitunza iwekwe katika benki ya mbinguni. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 731 hadi 733. Na huu ndio mwisho wa somo la leo linalosema watendakazi pamoja na yeye. Tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutuonesha katika somo hili kwamba sisi tu watendakazi pamoja na wewe. Tusaidie kutenda hayo na kuzidi kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.